Placed to deal with the pandemic. Tulikuwa tumepata unabii kabla ya COVID-19. Jana ametueleza ya kwamba alipata maono na akapata unabii ambao umemwonyesha ya kwamba Kenya hii kwa mara ya kwanza baada ya marais watano, baada ya miaka 60 tupate uhuru, tunaenda kuwa na rais wa kwanza kuwa one term in the Republic of Kenya. Nikija kwa kanisa hili hapa Kajiado, Wakristo, nataka niwaambie ya kwamba msifikirie unabii wa Reverend Maina wa OTC hawezi ukatimia. Mambo haya yametendeka wiki jana kule Malawi. Rais ambaye Chakwera wa Malawi alikuwa amechaguliwa kwa muhula wa kwanza kama Bwana Ruto, amepelekwa nyumbani one term, ameshindwa na kiongozi wa upinzani. Kule Botswana juzi tena, Rais Masisi ambaye alikuwa amepewa uongozi muhula wa kwanza, vile vile amepelekwa nyumbani na one term. Na imetendeka Ghana, imetendeka kule Nigeria kwa Goodluck Jonathan, hata Liberia kwa George Weah, because Weahnomics failed the way Rutonomics has failed Kenya. Wale marais karibu sita sasa bara la Afrika wanafuatana one term, one term, one term, one term. Kajiado mnasemaje? Kenya mnasemaje? Ama mnaogopa? Mbona msiseme asikie? Sababu tunapoongea hivi sasa, Ruto amejua Riggy G, Kalonzo Wamalwa na timu ya one term iko Kajiado, ako anatuangalia live direct kutoka hapa kanisa yenu. Hebu niwaulize tena, Kenya mnasemaje? Kajiado mnasemaje? Hebu nione mikono ya one term, one term, one term. Kwa hii hema naona kuna watu wa two term hapa. Hebu nione one term. Hey, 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 hey. Kumbe haya mambo basi yamekwisha, sio? Na sio eti tunamchukia Bwana Ruto, ni kwa sababu ya vitendo vyake yeye mwenyewe. Na sisi tumeelezwa na mhubiri leo ya kwamba the ultimate test of leadership is humility, na kuweza kufanya yale ambayo yataguza maisha ya watu wako, kuweza kuosha miguu ya wale ni wadogo wako. Yeye aliahidi ataosha kina mama mboga miguu, ataosha bodaboda, awasaidie vidonda vyao. Alifanya kweli? Si yote ilikuwa ni uongo? Na hiyo ndio sababu watu wengi wanasema Ruto na uongo wake ni one. Vile vile kuna mambo yametendeka tangu achukue nafasi hii: umwagikaji wa damu, mauaji ya vijana, haswa vijana wetu wa Gen Z. Watu wa Kajiado County, kama kuna county imepoteza watu wengi katika ile maandamano yetu ya Azimio 2023, katika maandamano ya mwaka jana ya Gen Z 2024, na juzi tukiwa na makumbusho na Sabasaba, kaunti ya Kajiado had some of the highest casualties. Si Ongata Rongai iko Kajiado County? Watu wengi vijana waliuawa kule Ongata Rongai. Si Kitengela iko Kajiado County? Vijana wengi wameuawa hapa Kitengela, na tunaenda huko kutoka hapa. Kule Mlolongo watu waliuawa, na leo tuko tunasema umwagikaji wa damu kwisha, mauaji ya kiholela, utekaji nyara kwisha, Ruto must. Vile vile katika kanisa hili hapa tuko na mzee Salash. Sijui kama mlimwona mzee wetu amekuwa hapa. Huyu ndio mzazi, babake kijana ofisa wa kwanza Salash aliyeuawa kule Haiti. Maiti ya kwanza kutoka Haiti ilikuja hapa kwenu Kajiado County. Mimi na huyu Kalonzo tulienda si mbali na hapa, tulienda mazishi kwa boma la mzee huyu Salash. Watu wa serikali ya Kalonzo, ya Kasongo walikuja wakaahidi mambo mengi. Nimeuliza hapa tangu tutoke huko, zile ahadi including ofisa alikuwa mchanga sana na mke mchanga sana, waliahidi watampa kazi. Nimeelezwa hadi sasa yule mjane The first officer kuuawa Haiti hajapata kazi. Ahadi walitoa kusaidia mzee na familia hazijatimizwa, bado ni mambo ya uongo. Jana mwili wa pili, maiti ya pili kutoka Haiti imefika Kenya. Huu mwili unapelekwa Machakos, karibu kwa Bwana Victor Munyaka. Officer Nzuve anaenda kuzikwa kule. Tumekuwa Kiambu juzi, Officer Kabiru, serikali ilikuwa imeambia familia mwili haujapatikana. Bwana Ruto ako UN amesahau ule uongo walikuwa wameambia familia hiyo, na akasema ukweli, Officer Kabiru alikuwa kati ya wale maofisa wa Kenya waliuawa kule Haiti. Na hii ilifanywa kabla mjane kuelezwa, wazazi wa Kabiru kuelezwa. Hadi sasa Kiambu County bado wanangoja huo mwili ufike, haujafika. Leo tukiwa Kajiado County, tunataka tuambie Bwana Ruto, do the honorable thing. Ile mission that was ill-advised, ill-conceived and ill-deployed against court orders that violated our constitution. Twataka hiyo mission ikikwisha, maiti ingine isitoke Haiti, vijana wetu warudishwe wapi? Nyumbani. Hiyo hatutaki kusema tunaomba, we demand. Sababu nimesikia Rais Trump akiongea, and Trump addressed the UN General Assembly for almost 1 hour. Ruto akitoa hotuba yake ameongea eti vile Kenya wataendelea kuwa Haiti. Na Trump mwenye Amerika amesema hakuguzia hiyo jambo. Why are you, Bwana Ruto, mourning louder than the bereaved? Amerika ndio imekuwa inasimamia mambo ya Haiti, ni majirani na Haiti. Na Amerika wamejaribu hii mambo imewashinda. Ule mfupa ulishinda fisi, je, umbwa ataweza? So hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na hawezi sema ati watu wa Haiti unawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani. So sitaki niseme kuliko hapo, nataka niseme vile mnatuona hapa siku ya leo. Sisi tumeamua tutaungana hadi mwisho, hadi tutoe mmoja wetu atimue Bwana Kasongo aende nyumbani. Kasongo asonge asisonge jamani? Kumsongesha lazima sisi tuwe united, tutoe mmoja wetu ndio Kasongo asonge arudi Sugoi. Na hiyo sisi tumeamua. Kumsongesha Kasongo arudi Sugoi, lazima vijana wetu kuanzia kesho tarehe 29 wachukue kura ili Kasongo asonge arudi kule. Majenzi, kwa hii kanisa tuna Gen Z. Majenzi mpo? Majenzi wa Kajiado mpo? Kuanzia kesho tafadhali, kusema one term is not enough to make Ruto one term president, lazima vijana wa Kajiado na Kenya wachukue kura kuanzia kesho ili tuweze kumtimua arudi nyumbani. So nataka niwashukuru sana kutusikiza, na niseme sasa nataka niweze kuleta the 10th Vice President of the Republic of Kenya ambaye ni kiongozi wa Wiper Democratic Movement. Bwana Ruto amekuwa anatamani sana huyu Bwana Kalonzo ajiunge naye. Amekuwa anataka sana ajiunge naye. Mnakubali Kalonzo ajiunge na Kasongo kweli? Na sisi tutachukua. Na Wamalwa kura milioni 3 ndashindwa kuleta kweli? Sisi tumesema tutaungana hadi mwisho, hadi Kasongo aende asiende. Karibu Your Excellency.
Thank you. Well done. Hata hii jua ya Kajiado ni muungwana sana, imepungua. And again, Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile tumechelewa, naomba tu kikapu iletwe tutoe sadaka yetu kabla ya kuongea. Tafadhali, if it's okay, Pastor, tuletewe kikapu yetu at least na sisi tutoe sadaka, because tulikuja hapa kuabudu na hatuwezi kuabudu tuingie na tunatoka bila kutoa sadaka. Asante. Wale tuliandamana, tulichelewa kama mimi kujeni. Wale walichelewa na nawajua, niliwaona wakinifuata. Tutoe sadaka yetu tafadhali.
Oh, kikapu iko karibu. Ah, iko hapa. Hebu kujeni wale tulichelewa. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Mimi nitafupisha. Kwanza nasema leo nimesema kwamba ndugu yangu Riggy G aje aongee. Yale ataongea yote nimeidhinisha hata kabla. Simunipigie makofi. Yale ndugu yangu Eugene Wamalwa ameongea yote nimeidhinisha kwa sababu ameongea with precision and a lot of knowledge, kama alikuwa waziri wa ulinzi. Yule mzee ambaye kijana yake tulikuja kumpumzisha tulimuona hapa, wa kwanza to fall in Haiti following that mission ya Kenya. Tulimuona hapa huyo mzee, na tulikuja hapa mimi na Eugene, nakumbuka tulikuja, kulikuwa watu wengi, hata wanajeshi wetu walikuwa pale kumwenzi huyu kijana. Lakini wakati umefika sasa tuseme, Bwana Ruto, we want our boys back. Wangapi anasema vijana wetu warudishwe nyumbani? Warudishwe, weka mkono tena, kwa sababu hakuna haja kupeleka watoto wakakufe, na hii inafanyika kinyume na hata uamuzi wa mahakama yetu ya Kenya. Siku ambao the first batch waliondoka kwenda Haiti was the day on the 25th of June. Watu hawajui hivyo. Wakati watoto walienda kwa bunge that night, ndio askari jeshi waliondolewa, askari polisi walipelekwa Haiti. Wanawacha wenzao wakiuawa kwa sababu amevamia bunge, ameenda kupeleka, sio kuvamia bunge, alipeleka memorandum yao kwa viongozi waliowachagua. Na siku hiyo hiyo, kinyume na uamuzi wa mahakama, Bwana Ruto akapeleka watoto wetu Haiti. Umesikia kwamba mmoja anazikwa upande wa Machakos. Juzi tulikuwa Kiambu kwa familia ya Kabiru. Hata kabla ya wazazi kujulishwa, Bwana Ruto anatangazia dunia nzima. Mimi nilipata fursa kuongea juu ya mambo hayo wakati nilienda kwa kipindi cha Citizen Television, JK Live, na tukatoa maoni yetu. Kwa hivyo leo ni wazi kwamba uamuzi wakati ule waliyekuwa balozi wa Marekani hapa Meg Whitman wakiongea na Bwana Ruto wakapata idhini ya President Biden. Biden mwenyewe alikuwa one term. Sasa Ruto atafuata tu Biden. Si mnakumbuka Biden one term na Ruto one term. Hii ni imekuwa kawaida kwa sababu ukifanya maajabu wananchi, kwa sababu sauti ya Mungu inapitia kwa vitendo vya watu wake, wananchi ambao aliwaumba. Kwa hivyo, Pastor, mimi I wasn't privileged to listen to your wonderful message, but I was given the summary on servant leadership, on humility, and indeed we have come to this humble place, but with wonderful people. Ndugu zetu wa Masai. Kama kijana Parseina, we umeonyesha mapendeleo makubwa sana. Huku nionyesha your shushu, lakini leo umemleta na mimi nikamsalimia. Parseina ni kijana yangu. Parseina alikuwa kwa chama cha Wiper, nimemkabidhi kwa DCP. Sasa atastaajabu. Sasa DCP ama Wiper wakikubaliana waingiliane pamoja, sasa itakuwaje? Mtarudi nyumbani. Lowassa rafiki yangu sana, hata nyumbani nimefai, nimewahi kufika kwa nyumba. Ni mkarimu sana Lowassa, mkarimu, na ameonyesha ujasiri kuchaguliwa, sio mara ya kwanza, ya pili. Lakini last time Lowassa, wewe ulisimama na ODM. Wewe ni kama mtu wa ODM.
We ni mtu wa broad base ama ni mtu wa one term? Sema one term, Lowassa. Asante. Asante sana. Ai, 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 ai. Kwa hivyo nikamwambia ndugu yangu Riggy G na Senator Seki, umesikia vile Bwana Parantai amesema. Sasa wachia, mimi hata nilikuwa nikisema tutapanga wazee, tutapanga. Hii ni timu moja. Na wazee tutaongea, Sankori huyu. I remember one time Memusi Ole Kanchory. Nilienda pale Kajiado, Memusi Kanchory, Memusi katika by election. Akachaguliwa. Hata yeye Memusi angalie huku ameingia huko, atoke haraka. Huko akukaliki, huko wananchi wanahama. Kwa hivyo mimi ile mate yake nilimtemea, angalia arudi mahali tuko. Because dunia inaendelea namna hii. Hata rafiki yangu Lelenku anajua mimi niliweka mkono yangu. Nilimwekelea mkono kabisa. Na deputy governor aitwa nani kijana yetu ule mrefu? Moshisho. Moshisho ni kijana yetu pia, utafuteni yeye, zote tuungane timu moja. Basi kutokana na hayo sina mengi. Ya Kenya meelezwa. Kesho vijana mjitokeze. Mimi ningetaka IEBC watoe taarifa leo, waonyeshe exactly how they are going to undertake the continuous registration. Na tungetaka vijana wakijitokeza kwa wingi wafanye laini kuanzia kesho. Mimi na wenzangu nasema tutaenda na sisi tuwashangilie. Kama kuna wengine hata kuwa na nauli, problem ya nauli kufika where to register, we want to know because we expect zaidi ya vijana milioni 6 wasajiliwe kama wapiga kura. Na hawa tunawajua ni hakuna mmoja wao. Hawa ni majensi wale ambao waliuawa. Waliuawa na serikali ya Bwana Ruto na askari wa Bwana Ruto. Hebu angalieni double speak. Yaani huyu muungwana Ruto amekuwa mtu wa ajabu. Anajua kudanganya hata wazungu. Ameenda na wadanganya. Anaambia kule Sudan kuna tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan na huku nyumbani. Tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. Tunajua kwamba dhahabu inayotolewa Darfur inapitia hapa uwanja wetu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport kupelekwa Uarabuni, and they change the rules of origin ionekana kama ni dhahabu ya Kenya, na ni dhahabu inatoka Sudan. Hiyo inaitwa blood diamonds, blood gold. Kwa hiyo mambo hayo ni ajabu ya serikali hii, kuna kila sababu wapelekwe nyumbani. Nyinyi Wamasai mko tayari? Wamasai mko tayari? Mtajitokeza? Hebu angalieni zile tofauti kidogo kidogo hizo siwachwe nyuma, tujue kwamba hapa kuna mnyama ambaye ni hatari kwa kuleta utengamano, uongozi bora wa nchi yetu. Kama vile ametangulia kusema Wamalwa, hatuna ubaya na personally na mtu kama William Ruto, no. Lakini rais anasema piga vijana miguu, risasi mguu, na unaenda UN kuhutubia na umesema wewe mwenyewe piga vijana mguu. Ai, ile mental health ya Senator Murang'a is a real issue. Honestly, how can you be such a champion of double speak? You go out there na kudanganya wazungu, lakini dunia imerefuka. Dunia sasa ni one, ni inaonekana kwamba wewe kama uaminiki nyumbani huwezi ukadanganya dunia nzima. So we actually say this mandate inakwisha hii ya Haiti, ikwisha haraka, watoto wetu warudi nyumbani. Ukienda kunegotiate waendelee, tutajua you are doing it for personal gain, Not in the interest of the nation, of the Kenyan people. And if you want that mandate renewed, then involve every Kenyan leader and every Kenyan parent aulizwe, waonaje watoto wetu waendelee kule ya Haiti ama warudi nyumbani. Haiti inasemekana kuna vigenge, kuna goonism, kuna watu ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria kwa wingi zaidi. Hapa nyumbani, Riggy G akitoka Marekani, karibu auawe na goons ambao wameundwa hapa na gavana wa Nairobi. Nairobi imekama wazi, usiku huwezi kutembea, imekuwa imemilikiwa sasa na magoons, majangili. Kina mama hawezi kutembea Nairobi. Na Nairobi ni mji ambao uko na heshima. Nairobi ni mji ambao hata una host international community yenyewe, the United Nations, ambao sisi wengine tulifanyia kazi mpaka Kofi Annan akaja hapa akasema kwamba Nairobi is a united. Hey, wewe wachana na mbwa bwana. I'm kind to animals. You know I'm a scout and a scout is kind to animals. Usiguse mbwa yangu. Ama tuseme Ruto akiwa pale na mbwa apite hapa. Acha kondoo. Si namna hiyo. Kwa hivyo hata waliharibu akili yangu bwana. The point I was making is so important that Nairobi is a UN headquarters. Ni mji ambao kawaida huwe na heshima yake kama mji wa New York, mji wa Vienna, mji wa Geneva. The fourth UN headquarters in the world, which happens to be in the third world, ni Nairobi, ambao mimi mwenyewe tukishirikiana wakati ule na aliyelala rafiki yetu Kofi Annan, alikuja hata nikiwa waziri wa elimu, I'd been moved from foreign affairs, akaja akaniambia uwanja wa ndege, "Minister, I have fulfilled my promise." He converted Nairobi to a UN headquarters. Kwa hivyo ikiwa UN headquarters haiwezi kumilikiwa na mgoons za Sakaja na Ruto, haiwezekani. So we are telling you, we have to reclaim the dignity of our capital city. You cannot then be using watu, Riggy G anarudi, unateremsha mawe, gari ipigwe, Riggy G auawe. Now we think Bwana Ruto, nia yako ni kusema wacha hata vijana viongozi wenyewe wapigwe risasi miguu. Ukipiga Riggy G mguu, we mwenyewe utapata shida kubwa sana. And I'm saying this by the way, and I want my friend Raila aje akanushe hiyo. Wakati kabla kusitisha maandamano ya 2023, Mheshimiwa Eugene, you remember. Mheshimiwa Martha Karua may remember. Tulikuwa tunataka kwenda Kamukunji. Raila akaniambia amepata habari kwamba tukienda Kamukunji tutapigwa risasi miguu. Kumbe hii tabia ya Ruto kusema watu wapigwe risasi miguu alianza wakati huo. Raila akaniambia nimepata habari tukienda tutapigwa risasi miguu. Amepata hiyo intelligence na alivyo akasitisha. I remember I was in Makueni myself kwa maandamano. Ile vita tulipata siku hiyo haikuwa ya kawaida. President wa Tanzania jirani hapa, Mama Suluhu, kumbukeni, alikuwa anangojea Ruto na Raila Mount Kenya Safari Lodge. Hakwenda huko. Raila alikuja akasema nimecancel hii kitu because amepata habari atapigwa risasi miguu. Kwa hivyo inaonekana ni tabia ya Ruto kupiga watu miguu risasi. It is my human right kutembea na miguu yangu. Mungu haikuiumba wewe Ruto uje upige risasi vijana wetu napiga risasi miguu, and you actually say you go to the international forum and say you are believer in human rights. Bahati mbaya kwako, katiba 2010 ambayo Mheshimiwa Kibaki amelala alituachia kama urithi, ndio inatufanya kuabudu hata kama namna hii, hata kama ni watu wachache. Sijui kama unajua it's your right to worship in any manner under Constitution 2010 bila mtu yoyote kukuleta madharau ama kuhujumu nafsi yako. Kwa hivyo wananchi wenzangu, wananchi wa Kajiado, kumbukeni vijana wetu Kitengela, kama vile amenena Wamalwa hapa Kitengela ambao tunaenda saa hii, Ongata Rongai, hata mtoto mdogo akauawa kule 12 years old between 2023 and 2024 vijana wakauawa, 2025 wakauawa tena. We want to say you dare not do it next year. Sisi tumesema siku ya emergency tarehe 25 kila mwezi June itakuwa ni public holiday. Sisi wenyewe kwenda tukichukua mamlaka, we'll make it a public holiday because they deserve it. Inalinganishwa na wale waanzilishi wa taifa letu ambao walikaa msituni kina Dedan Kimathi, wakauawa, wakamwaga damu, wakamwaga damu, damu hiyo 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 wajukuu wao, kisha baadaye miaka nyingi baadaye wakamwaga damu tena. So it is right and proper that we honor these young people. Kwa hivyo Mungu afanyie mema, akiteka tena tutarudi. Mheshimiwa Senator Seki, thank you. Thank you so much kwa msimamo. I mean, I'm telling you, and now I know, if you are descendant of Lenana, then obviously you couldn't. Kaa ngumu namna hiyo, na sisi tutakuwa pamoja nawe, tutasimama na wewe. Mimi, when I stood with Governor Lenku, I stood with him. And I know between me and you, hata Lenku atasupport huyu mwanaume huyu. Atamsupport huyu. Because that is what, ukiona kiongozi akijitokeza namna hiyo, ujue basi huyu ni kiongozi. Kwa hivyo yangu ni hayo kwa sasa. Wacha tumkaribishe ndugu Riggy G akuja achomeke, najua kidogo. Afadhali mimi niko na nywele kiasi. Thank you.
Okay, thank you. Asante sana. Thank you. Thank you.
Asante.
Asante sana. Thank you very much. Mchungaji wetu na kanisa, viongozi wetu wa kitaifa na wale wa hapa Kajiado, Wakristo wetu, endaso babogi, Messi Yesu, hamjambo. Asanteni sana mchungaji, wacha nichukue nafasi hii kusema asanti kwa kutukubalia tukuje hapa kanisa na pia kutuhubiria vizuri mambo ya servant leadership. We are better than when we came. Umetutia moyo, umetutia nguvu, na tukiendelea kutafuta nafasi ya uongo katika Jamhuri ya Kenya, tutakumbuka neno la leo ya kwamba Mungu akituonekania atusaidie tupate nafasi ya uongozi. Tunyenyekee wa Kenya tukiwahudumia, tukue watu humble. We have humility in serving because is what the Bible teaches us. Tumeshukuru sana mchungaji, pia tumesikia yale umesema, ile mtoto ya masters, pia tumesikia ile mambo ya outreach program na ile mambo ya kanisa. Tutaona vile tutasaidiana, we'll try to see how tutakusaidia, tusaidiane pamoja. Pia shule iko karibu, mwalimu ameniomba tusaidie na kompyuta. Tutatafuta kompyuta tatu tutume kwa hii shule iweze kusaidia watoto wetu katika eneo hili.
Mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Wale hawajui, family yangu ni familia ya Lekasi. Unajua familia ya Lekasi? Hii ndio yangu. Hii Rigathi ni Wakikuyu, unajua ulimi yao ni mzito. Ni Lekasi alafu wanapindua wanaweka R. Sasa mjue mimi nikiwa hapa niko nyumbani. And nikiwa hapa nyumbani nasikia vizuri sana kuona watu wetu, mashemeji wetu, makuzo wetu na kila mtu, tukiwa katika safari ya kutafuta uongozi. Sisi tumekuja hapa na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Eugene kutafuta urafiki na watu wa Maa. Tunataka tutembee pamoja, tutafute serikali pamoja. Na for the first time serikali inakuja ikiundwa, watu ya Maa watakuwa hapo kwa meza tukipanga Kenya. You'll be there in the national conversation. Ile siku watu ya Maa wamekaa nje wanaletewa mabaki, imepitwa na wakati. The time for the Maa community to be a stakeholder and an active participant in the political discourse of our nation is now. Na kwa hivyo watu ya Maa nataka tutembee pamoja. Na viongozi wa Wiper msikuwe na wasiwasi. DCP, Wiper, DAPK, we are one family. Sisi ni kitu kimoja. Tutaketi, sisi ni wazee, tupangane. Bora tupange vizuri, tuchukue kiti kutoka rais, governor, senator, women rep, MP mpaka MCA. Ikuwe katika muungano wetu. So hiyo mambo nani atachukua, hiyo ni mambo tutaongea ni ya nyumbani na tukubaliane. And there is no problem. And mambo itakuwa sawa. Mimi niseme watu ya Maa, hii serikali tunaunda inajua shida zenu. Wizi ya mashamba ya Wamaa pale Narok na hapa Kajiado na Ruto ni kitu ambaye haijafanyika tangu tupate uhuru. Huyu Ruto anatembea na PS anaitwa Korir usiku na gari wakiwa wawili kutafuta mashamba ya Wamasai ile ambayo iko haina mtu, alafu wananyakua wanachukua title deed. Pale Ongata Rongai, Ruto alikuwa amepanga kuiba shamba ya PCA, apatie kijana yake ajenge private stadium, ingine ajenge manyumba. Tukamwambia haiwezekani. Pale Kibiko, si ndio? Shamba 1300 acres ya Keekonyokie amechukua, ameiba hiyo shamba. Yeye amegawa 200 acres, hiyo Kasongo amechukua. 100 acres Felix Kosgei, 100 acres huyu kijana anaitwa Nixon Korir. Ingine amegawa eka moja moja, amepatia watu ya kwake kutoka Uasin Gishu na Nandi. Lakini vijana pale wamekatalia pale. Nataka kuambia vijana ya Maa, nyinyi ni shujaa. Shamba yenu itachukuliwa mkiwa mnafanya kazi gani? Vijana wakae gagari. Na mimi nataka niseme, tumeongea nao viongozi. Wale watu wanauziwa mashamba na watu ya Kasongo, hiyo 1 acre 15 million. Msipoteze pesa yenu. Hiyo pesa mkinunua hiyo mashamba itapotea. Tukiingia the second day in office is to cancel all those titles na kurudisha hiyo shamba kwa watu ya Keekonyokie. Kwa hivyo wewe ukidanganywa na watu ya Kasongo kwa sababu wanasema ati ni injury time, wanajua wanaenda nyumbani. Wanauza kila kitu wapate pesa ya kwenda nayo nyumbani. Wewe ukidanganywa ununue shamba pale Kibiko, ujue pesa yako itapotea hiyo 15 million per acre, because we shall nullify all those title deeds. Now watu wako na impunity, kesi iko Court of Appeal, PS inatoa titles usiku wakiwa na Kasongo. Na huyu Kasongo sijui analala saa ngapi. Usiku ni kusunguka kila pahali usiku akitafuta mashamba ya Wamaa. Hiyo driver ndio PS ndio kuendesha gari. Hakuna hata askari. Wanazunguka na map wakiwa na torch wakitafuta mashamba ya Wamasai. Nyinyi Wamasai, huyu mtu akirudi nyinyi kwisha. Mashamba yenu itaenda yote. Mnaweza kubali arudi? This man has such appetite for Masai land.
Pale Narok amechukua mpaka ya jamii yake ya Kipsigis. 6,000 acres anataka kuweka factory ya miwa. Amepiga risasi watu yao ya Kipsigis 7. So hii kupiga risasi si ati ni sisi, anapiga mpaka watu yake ya Kipsigis akitafuta mashamba. Sasa hii mashamba hata hii mtu anataka kupeleka wapi? Ile ya Murumbi alichukua pesa yote ya AFC ilienda kunyakua hiyo shamba. Hii mashamba yote anataka peleke wapi? Mtu mmoja pale Ndabibi 5,000 acres ya IDPs amechukua. Hapa karibu na Ruiru iko 400 acres amechukua. Shamba ya the late Arthur Magogo amenyang'anya bibi yake na ni mjane 85 acres. Mjane amechukua huyu Kasongo. Sasa nyinyi watu ya sisi unajua pale kwetu hatuna shida mingi kwa sababu shamba yetu ni kidogo. Sasa hata akichukua tutang'ang'ana naye hapo. Kama mimi yangu ni eka 3, sasa akija pale atakuta mimi napanga. Si ndio? Mtakubali hii mashamba yenu iende? Dawa ya kukinga hii mashamba iende ni Jumatatu kesho. Vijana ya Gen Z mpo? Tafadhali mchukue kura kesho. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box. And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters. Let me take this opportunity to talk to the middle class. The middle class in this country, for the longest, have been bystanders in the electoral process. The professionals, the bank managers, the lawyers, everybody, they stay at home and wait for other Kenyans to go and vote. They go to play golf, they watch TV, they read novels, they just are just looking. But when things go wrong in this country, like it has happened today, they are the greatest victim. Ruto has destroyed our middle class. The payslip holders have been ruined completely. Businesses are not moving. Pending bills have not been paid. The middle class is destroyed. They are just crying at home. And when you destroy the middle class, you destroy the Kenya's economy because they are the drivers of our economy. I want to make a passionate appeal to our professionals, the payslip holders, the middle class, the bourgeois, that you cannot stay at home and wait for the rest of Kenyans to bring meaningful change. You must be part of this transformation. Because when things go well, when there is good governance, you are the greatest beneficiaries because you are the drivers of our economy. When things go south like they have gone, the middle class is incapacitated. I want to talk to the middle class today and tell them, just like we have asked the Gen Zs, the middle class must lead by example. They must go and register as voters and turn out to vote on the voting day. And if they don't, they should not sit by and cry that things are not working in this country. Nikimalizia, mimi niseme hapa Kitengela, nilikuja hapa na Kasongo nikimtafutia kura. Na makosa mingi imefanyika Kenya, mimi ndio nabeba. Mimi ndio nileta hii Kasongo. Mumenisamehe? Mumenisamehe?
Hapa akasema within 100 days kila boma itakuwa na maji. Iko maji imekuja. Akasema Kitengela town itakuwa na sewage, imekuja. Sasa ni mwaka 3. Na anadanganya sisi ati kuna kazi anaweza fanya. Hakuna, ni uongo mtupu. Sasa watu ya Kajiado mumeitwa pale State House, siku yenu imefika. Watu ya Kiambu walikuwa pale wakapandisha bei from 5,000 to 10,000. Watu ya Murang'a wakafika pale, kwanza ya Kiambu walisema 10 ikakubaliwa. Ilipotoka wabunge wakaiba hao 4,000 wakapata 6. Wabunge wakasema hii pesa Kasongo ameiba, hata sisi wacha tumuibie. Na tuibie wananchi. Watu ya Murang'a wakafika pale, walikuwa werevu, wakasema walipe kwanza kwa sababu isiibiwe na wabunge. Sasa nyinyi watu ya Kajiado mkifika pale mpandishe. Kama haitawezekana msiongeleshwe na Kasongo kabla ya kupokea pesa mbele, kwa sababu mtaenda kudanganywa. Na unajua kusikiza uongo ni kitu ambaye inaumiza masikio ya mtu. Sasa msikize uongo mkiwa na pesa kwa mfuko. Mkikubali hawa wabunge ati wachukulie nyinyi pesa ati mtapata baadaye, itakatwa. So mwambie Kasongo, before you talk to us as the people of Kajiado, tupewe pesa yetu tuweke kwa mfuko. Na ukitupatia 10,000, we give you 1 hour, utudanganye twende nyumbani. Si ndio? Kwa sababu kuongelesha watu masaa 5, kama walimu walienda pale, walifika midnight wakaketi mpaka the following day saa 10 usiku wakingoja pesa. Walimu watu wako na degree na madiploma wamekaa pale siku karibu 3 wakingoja pesa. Sasa nyinyi watu ya Kajiado mchanuke na msipeane kitambulisho. Hii kitambulisho inafanyiwa scanning. Utaweza pata jina yako imeondolewa kwa voters register ama title deed yako imebadiliwa. Msipeane kitambulisho. Tumekubaliana? Don't give you ID. Na watu wachukue pesa pale kwa mlango. Si ndio? Tunataka wewe William Ruto upange GSU pale kwa mlango ya State House. Usisumbue watu ati wapate pesa baadaye na alphabet. Hiyo ni kupotezea watu wakati. Uweke pesa hapo na magunia hapo kwa mlango. Hawa Masai wakiingia kila mtu 10,000 anaingia ndani. Mama 10,000 anaingia wapi? Umepandisha. Lakini sijui kama atakubali kupandisha hii Kasongo. Amenyolewa na Wakenya, pesa imeanza kupungua. Sasa kama ni 10, kama mchukue pesa kwa mlango. Mkifika pale baada ya maombi, you give him 1 hour. Amdanganye, amdanganye, oh housing nini nini, ile uongo yake, muamuke muende nyumbani. Mkishatoka kwa gate, mkifika kwa gate, mkiangalia nyuma muone hamuone askari ya GSU, mseme nini? Hiyo tumemaliza. Tumepangia Kasongo. Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Wacha tunyoe hii mtu, hii pesa ameiba. Huyu mtu najua ameenda pale United Nations General Assembly. Kuitwa tu watu wote wameamuka. Wameenda, amebaki na watu kama 10. Kwa sababu amejulikana dunia nzima ni mtu ya nini? He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan. Na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto Sudan. Anajifanya at what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula juku karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyo waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na uo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuliza hii uongo mlitoa wapi? Tumesema mtusamehe, tutarekebisha. Hii mtu atakuwa one term, give us time, 2 years, we'll sort it out. Nikimalizia mimi niseme huyu senator wetu naitwa Seki ni muungwana. Alitishwa na Kasongo akapewa pesa atuaibishe, akakataa. Sasa jamaa anapewa milioni 10 anakataa. Akipewa mali ya wananchi asimamia, atasimamia, hatasimamia? Mtaunga yeye mkono? Mimi nimeambia watu wetu kutoka pale mlima hapa Kajiado, ile heshima Seki alitufanyia kama jamii, Tunataka tumpatie heshima pia kwa kumpigia kura akuwe gavana wa Kajiado. Na hii uchaguzi ya Seki itakuwa rahisi. Mimi wakati huo mwingine niliambia watu yangu wapigie Katoo. Kalonzo akaambia watu yake wapigie Lenku. Lenku akapita. Sasa zile zilikuwa zangu nilipatia Katoo, zile Kalonzo alipatia Lenku, tukiunganisha tupatie Seki, amepita hajapita? Wamasai mumesikia? Mtasimama na hii kijana. Hii kazi ingine mniwachie na Kalonzo. Nyinyi yenu mtachunga. Muwekee nyinyi ile yenu, mnajua vile mnafanyanga. Nyinyi muwekee hiyo kura. Mimi na Mheshimiwa Kalonzo na Wamalwa tutasema na watu wetu. Huyu Seki tunataka ikifika saa 5 akuwa amepita kama gavana wa Kajiado. Si ndio? Na senator tutasikizana. Hata hiyo Lowassa huyu. We hapana lia ati Kalonzo akuachie. We kuja kwa wazee ongea. Hii hapana leta maneno kwa kiwanja. Huyu Lowassa anatosha atoshi? Tumsaidie. Ni mtu mzuri. Niongee na watu wako pale Kitengela. Kalonzo aongee na watu yake. Nyinyi mtasimama na yeye. Basi ni kiongozi, tutamsaidia vile inatakikana kwa sababu ni muhimu. Na pale Purko huyu kijana Sanare mumsaidie akuwe mtoto wetu wa kwanza. Na msijali, Wiper, DCP, DAPK, we are one family. Sisi tutaongea kama watu ya boma moja, tutakubaliana na tuseme. Na msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu naweza sabaratisha hii upinzani. Nyinyi mnataka tutoe mtu na tutatoa. Kati ya mimi, huyu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Martha Karua na George Natembeya tumeongea. I want to confirm to the people of Kenya. Najua kuna watu huyu Ruto amekuwa akitafuta Kalonzo. Ameambiwa vile ulipoteza kura ya mlima, the only formula available to you ni utafute Kalonzo. Ukiwa na Kalonzo unaweza ng'ang'ana uone kama unaweza pita, lakini pia ni kibarua. Lakini bila Kalonzo, bila Riggy G, wewe ni mtu ya kwenda nyumbani. Sasa wamekuwa wakitumania huyu Kalonzo, oh, atafutiwe pesa sijui nini nini nini. Kalonzo hawezi kubali. Lakini hata Kalonzo angekubali akuwe deputy ya Ruto, si akiingia atatoa pesa akuwe impeached. Hii Ruto kuna mtu anaweza muamini Kenya? Hii Ruto kuna mtu anaweza muamini? Sasa mimi nimpatia kura milioni 4. Amelipa watu wamenifukuza. Kuna mtu iko na kichwa mzuri anaweza kubali kuwa deputy ya Ruto? Yeye ni mtu hawezi aminika by anybody. And let me confirm to the people of Kenya. I have sat down with my brother Kalonzo. Kalonzo will stand with the people of Kenya to the end. He is patriotic and he cannot sell this country. And actually we won't, I have done as a political scientist. Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini. Ndio Kenya imepotea. Eh? Sasa I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997, akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli. Akashindwa na Kibaki 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tag ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic. Si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa. Alikuwa offered waziri wa broad based government. Akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya. Akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare.
So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tumekubaliana? Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Grupu moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad based, oh nini, ndio pesa itoke na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda grupu ingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno amekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa. Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake. Hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa. Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuje kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue. Na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Sijui kama Kalonzo wewe uko na pesa ya kupea hii Raila. Hii mtu ni muhitaji ya pesa. I don't know kama kiongozi uko na pesa, ujitayarishe utampatia. Mimi sina. I have no money to give him. Yeah. Sasa ndio tumalize tuseme asanteni sana watu wetu. Thank you very much. Pale pahali inaitwa Kariadusi in Kikopey leo tunataka kutuma rambirambi. Kumekuwa na ajali mbaya sana ya barabara, kumekufa watu 13. So on behalf ya watu wote tusimame kwa heshima ya hao watu 13. We observe a minute silence and we send condolences to their families and their friends. Thank you very much. Asanteni sana. Huyu chairman wenu anaitwa David Parseina, ndio chairman ya DCP. Ako wapi sasa wewe? Kazi yako ya kwanza ni kudeliver ile kiti ya Purko. Ikikosekana nikutoe, nitafute Masai mwingine. Si Wamasai ni wengi? Wamasai mpo? Huyu akishindwa kuleta hiyo kiti mnitafute nipeane hiyo kiti. Si hiyo ndio kazi yako ya kwanza. Na huyu mtu amesoma hesabu. Na Kajiado nimwambie nyinyi, tutarudisha heshima yenu. Jomo Kenyatta aliangalia nyinyi akapatia nyinyi Stanley Oloitiptip. Si ndio? Moi akaheshimu nyinyi. Si ndio? Akapatia nyinyi Saitoti. Kibaki akapatia nyinyi Parpai. Akarudi akapatia nyinyi Nkaissery. Uhuru akakuja akapatia nyinyi Lenku. Akarudi akapatia nyinyi Tobiko. Saa hii Ruto amepatia nyinyi nini? Yeah? Ruto amepatia nini Kajiado? Si ni kuchukua mashamba yenu na kusema mpigwe risasi kwa mguu. Sasa nyinyi watu ya Kajiado mkipewa 10,000 pale mrudi kwa hii mtu na ako na demu ya Janzi, si mtatuaibisha watu ya Kajiado? So serikali yetu ile tutaunda hapa, watu ya Kajiado mtarudishiwa heshima yenu. Mtarudishiwa heshima yenu. Mkuwe kwa serikali mpewe ile kiti ambaye inastahili. So Bwana Seki, wewe ukuje kwa meza ya maongeo. Ukishindwa kupigania watu ya Kajiado usirudi hapa. Si huyu Seki akuje apiganie mambo yenu. Come to the table and negotiate mambo ya hii watu. Lakini lazima watu ya Kajiado warudishiwe heshima yao. Sisi tumeshukuru sana sana sana, thank you very much. Tumeshukuru sana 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 sana. Na tutakuja siku ingine, pastor and the church, thank you very much. We are very honored and we'll be back again and again and again. Na hii Kajiado is our backyard, is our territory. Na hii Kajiado ni one term. Ama si one term? Eh? Ni one term.
In one touch, si ndio? Si ndio? Ndio tuweze kuokoa mashamba yenu, na hiyo mashamba yote tutarudisha. Tutarudisha. Msijali, msijali. Mbona mtupatie askari ya kutosha, mtupatie governor wetu, senator wetu, MPs wetu, MCAs wetu, ndio sasa tukiongea tunakuwa na nguvu, tunasikisana, tuna sort out maneno ya Kajiado ambaye imekwama. Thank you very much. May God bless you. Asanteni sana.
Hello.